Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri Impindiselo saa 9 usiku, ukiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi hii, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Jack alianza kushambulia mtu huyo kwa risasi, lakini aliambulia hewa. Jamaa alipiga kimpira chini akapotea hapo hapo. Jack akachanganyikiwa, ikambidi arudi ndani. Joshua ambaye alikuwa akishuhudia alipigwa na mshangao mkubwa sana. Jamaa alipotea kama mwanga. Walifunga milango na madirisha kisha walikimbia chumbani kwao. Jack alikuwa anatetemeka sana, hakujua kwa nini, ila kitendo tu cha mtu yule kupotea kimiujiza kilimsisimua sana. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kushuhudia kitu kama hicho. Nini kiliendelea? Basi nitakujuza ndani ya sehemu hii hapa. Mtunzi wa simulizi yake George Daktari, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Kuendelea kuburudika na simulizi, subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia usisahau kutembelea SMX hapo ambako unakuwa unaipata mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 kutokea upande wa WhatsApp, basi utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya pili ya simulizi Impindiselo. Asubuhi kulipokucha, mapacha hao wawili waliingia kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani kwa Bwana Abdul Kanzi ilianza. Walifika wakakuta bado hajaamka kutokana na shughuli nzito ya usiku uliopita. Mke wa Bwana Abdul Kanzi aliyekuwa anaitwa Bi Maneno aliingia ndani na kumwamsha mumewe ambaye alikujaga haraka sana baada ya kusikia vijana wake hao wamefika nyumbani kwake saa 1 asubuhi. Jana usiku nyumbani kwetu alikuja ninja ambaye hatujajua ametokea wapi. Nilipojaribu kumshambulia alipotea kimaajabu sana. Jack alimwambia Bwana Abdul Kanzi ambaye alitoa jicho kwa mshangao mkubwa. Jack alielezea namna ninja huyo ambavyo alikuwa amevaa na maneno aliyokuwa ameambiwa Bwana Abdul Kanzi. Alitikisa kichwa kuonesha kama alikuwa anaelewa moja kwa moja kilichokuwa kinazungumziwa hapo. Sasa nisubiri niwapeleke mahali, maana hii vita sasa inageukia kwenu wakati ni ya nchi nzima. Bwana Abdul Kanzi aliingia ndani akavaa suti yake, akabeba simu yake, pia alibeba kitambulisho chake, akawaambia kwamba waache gari waliokuwa wamekuja nayo waende na gari yake. Waliingia kwenye gari ya mzee huyo, gari iliondoka mitaa ya Afrikana na kuanza kuitafuta Kariakoo. Baada ya lisali moja walikuwa wako nje ya mgahawa mmoja mkubwa na maarufu sana kwa kuuza chai wakati wa jioni, uliitwa Mahur Restaurant. Waliingia ndani, sura zilikuwa ni za Waarabu watupu na watu weusi wachache sana. Walisogea mbele wakiongozwa na Bwana Abdul Kanzi, walienda mpaka kwa Ruki, Mwarabu mmoja mnene sana ambaye ndiye alikuwa ni mmiliki wa mgahawa huo. Ruki alipomwona tu Bwana Abdul Kanzi alisimama na kupiga saruti. Alizungusha kiti chake. Nyuma ya kiti cha Ruki kulikuwa kuna kabati kubwa la vyombo vya mapambo. Alipozungusha tu kiti chake, kabati hilo lilisogea na kisha mlango wa kuingia ndani ukaonekanika. Bwana Abdul Kanzi alisogea mlangoni hapo kisha akamulika kitambulisho chake, kisha aliweka alama ya kidole, mlango ukafunguka. Akawaongoza Jack na Josh kuingia ndani. Walishuka chini, hapo kulikuwa kuna ofisi zilizokuwa zimegawanywa vyumba kwa vioo. Watu walikuwa busy sana ndani ya vyumba hivyo, macho yao yakiwa hapo kwenye kompyuta wakifanya kazi moja baada ya nyingine. Jack na Josh walishangaa sana, eneo hilo lilikuwa ni kubwa sana na watu walikuwa hawana hata muda wa kuweza kuwakaribisha watu hao. Kila aliyekuwa anapishana na Bwana Abdul Kanzi alikuwa anampigia saruti. Alikuwa ni mtu mwenye cheo cha juu sana kwenye ofisi hizi. Karibuni sana, hapa ndio nchi yetu inapolindwa dhidi ya ujambazi na ugaidi wa aina yote ile. Hapa ndipo zinakopatikana taarifa za kiusalama za aina za nchi yote. Hapa ndipo ambapo kisiwa cha amani, nao mnaona hapo ndo walinda amani wa nchi. Nyie njooni huku ndani. Walimfuata mpaka ndani kabisa ilipoonekanika kuwa ofisi ya Bwana Abdul Kanzi, kwani alifungua kwa funguo yake mwenyewe. Walikaribishwa kwenye viti, kisha Bwana Abdul Kanzi alifungua tu laptop yake na kuonesha vijana hao picha ya wakili Thomas Kiwato. Huyo hapa ni nani? Wewe ni wakili Thomas Kiwato. Ni mtu ambaye alishinda kesi serikali na kuwa mhalifu kuliko mtu yoyote ule hapa nchini. Mbona sasa hatujawahi kusikia kabisa hata akisimuliwa tu kama walivyo watu maarufu wengine? Huyu hapa msingeweza kabisa kusikia taarifa zake. Watu wote waliowahi kufungua vinywa vyao na kumzungumzia huyu mtu walishia kufa hivyo vibaya sana, tena vya kutisha mno. Watu wa usalama waliojaribu kuwatafuta watu waliokuwa wanafanya mauaji hayo, lakini ilishindikana kabisa. Walichukua hatua za kuchapisha magazeti na vipeperushi ambavyo viliwaonya kabisa watu kutozungumzia mtu huyo ili kuokoa uhai wa watu. Ndu. Kwa hiyo tangu hapo watu hawa hawamzungumzii kabisa huyo mtu. Ndio, hata historia yake pia ilifutwa ili watu wanaoijua wasiweze kabisa kujikumbusha kupitia magazeti na taarifa zake zilizokuwa zimepita. Da, sawa. Sasa kwa nini umetuonyesha si picha ya huyo mtu? Kwa sababu ya yule ninja aliyekuwa amekuja nyumbani kwenu usiku wa jana. Kivipi ndo huyu? Hapana, yeye ninja ana uhusiano mmoja kwa moja na huyu mtu. Ameanza kujitokeza akijionyesha kwenye familia za mashahidi wawili mpaka sasa. Ila hajawahi kabisa kuongea kitu chochote kile. Kwa taarifa tulizozipata kwamba yule ninja majadiliano anataka kufanya na hawa watu wanaoitwa mashahidi. Sasa sisi tunachotaka kukifanya hapa juu chini ni kujua kitu gani ambacho anataka kukiongea. Da, tunaweza kweli? Na hilo ninja ingekuwa ni mmoja, lakini kama wakiwa ni wengi sana kama tutaweza. Jack, mimi sijawahi kushindwa kabisa kitu ndani ya nchi, labda tu kwamba niende nje ya mipaka ya Tanzania. Nyie subirini muone. Bwana Abdul Kanzi alinyanyuka na kuwatoa nje watu hao aliowaambia kwamba watulie, wasifanye tukio lolote lile mpaka pale atakapokuwa amewapigia simu. Jack na Joshua akaondoka. Bwana Abdul Kanzi akarudi ndani kuendelea na kazi yake. Usiku ule dakika chache waliondoka Bwana Abdul Kanzi na wale mapacha wake wawili. Ndio muda ambao Stella alifanikiwa kutoka kwenye gari yake na kumbeba Juma haraka sana akamweka kwenye gari, kisha aliwasha gari na kwenda mpaka nyumbani kwa rafiki yake anaitwa Rebecca. Rebecca alikuwa ni daktari, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumpokea mgonjwa kutoka kwa rafiki yake huyo. Haraka sana alimlaza sebuleni kisha akaanza kumpatia matibabu kwa mtu huyo. Juma alikuwa amechanika mdomo kutokana na kupigwa ngumi kali sana na Jack. Rebecca alipoweka tu dawa kwenye kidonda hicho, Juma alifumbua macho yake ambayo aliyafumba muda wote kama mtu aliyezimia. Juma alinyanyuka, mwili ulikuwa unamuuma sana. Alimtazama Stella na rafiki yake Rebecca, wote wawili walimshangaa sana. Alikuwa na nundu usoni na mwili wake ulionekanika kuchoka, lakini alinyanyuka na kujinyoosha. Umeona anayofanya kiongozi wako eh? Juma alimuuliza Stella kwa kijinyoosha. Stella alienda jikoni akarudi na glasi ya maji, alimpatia Juma maji, aliyanywa yote, mwili kidogo ulipata nguvu. Kwa nini amekupiga? Anataka kujua nilikopata zile pesa. Sasa kwa nini usimwambie? Unacheka nini sasa Juma? Si ungemwambia tu sasa unaacha watu wanakupiga kiasi hiki. Unajua ningemwambia ukweli wapi nilikozipata zile pesa basi angelikufa usiku wa leo kabla hata asubuhi haijafika. Stella alishangaa tena kusikia kitu kama hiki. Jamaa aliomba kuongezewa maji kisha akatoka nje kutaka kuondoka. Stella akamzuia na kumrudisha ndani huku akiwa anambembeleza sana. Juma, hebu niambie tu, unasema kwamba angejua wapi ulikozitoa hizo pesa basi angelikufa usiku huu, kwa nini? Kwa sababu zilipotoka zile pesa hakuna mtu ambaye anavaa magwanda ya polisi anatakiwa kupajua. Siku akipajua tu anakufa siku hiyo hiyo. Kwa nini wapi? Kuna nini? Nani ambaye anamuua mtu akijua tu? Kwa nini watu wafe kisa tu kupajua? Maswali mengi bana. Ila jibu lake ni moja tu. Utamwambia bosi wako asiendelee kukitafuta kifo. Juma, unanichanganya ujue. Kuna mahali naenda hivi sasa. Nitatumia gari yako. Twende wote bwana, usiku wote huu hapa, twende wote bwana, usiku wote huu, twende wote. Alafu Juma, unajua kuendesha gari Juma? Juma, wait kwanza. Juma aliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi eneo hilo. Stella aliingia kwenye gari ya Rebecca akijaribu kumkimbiza lakini hakuipata kabisa gari hiyo. Juma aliendesha kwa spidi ya ajabu, akapotea kabisa kwenye macho ya Stella. Moyo wa Stella ulilipuka baada tu ya kuhisi kwamba mtu huyo atakuwa anaenda nyumbani kwa Bwana Abdul Kanzi. Haraka sana kaendesha gari lake mpaka nyumbani kwa mzee huyo. Alipiga honi. Mlinzi anamjua vizuri sana Stella. Hapo palikuwa ni kama nyumbani. Stella, vipi mwanangu, mbona usiku wote huu? Nimepigiwa simu na mtu kwamba nifike nyumbani kwako haraka haraka sana. Nani ambaye kupigia simu tena? Hajajitambulisha lakini akaniambia tu kwamba nije nyumbani kwako haraka. Stella alidanganya kwa anapekua tu namba kwenye simu yake. Ghafla akajifanya kama kushangaa kwamba namba ambayo alikuwa ameipiga ilikuwa imefutwa. Bwana Abdul Kanzi aliingiwa na mashaka sana. Akawaza ni nani ambaye ameanza kuchanganya tu vijana wake. Basi alimpa pole Stella na kumwambia kwamba akapumzike tu kwani ilikuwa ni usiku sana. Stella aliingia kwenye gari na kurudi nyumbani kwa Rebecca. Usiku kucha alikuwa amesimama akizunguka sebleni. Saa 12 ilipofika Juma karudi. Mchungaji Makela alikuwa yuko ndani kwake. Ghafla tu akasikia walinzi wake wanne ambao walikuwa wanamlinda nyumba yake wakilia kuomba msaada. Alinyanyuka kitandani akafungua drawer yake na kuchukua bastola yake. Alitoka kinyata mpaka nje, hakumuona mtu yoyote nje hapo. Alipokuwa ametaka kusogea kumgusa mlinzi, alisikia sauti nzito ikimsalimia. Habari za siku nyingi sana ndugu mchungaji. Alisalimia mtu ambaye alikuwa amevalia kininja. Mchungaji Makera alishtuka sana na kujikuta kama amepiga risasi ovyo ovyo tu. Alipigwa teke kali sana la kifua, bastola lake ikaenda chini. Wakati anataka kunyanyuka tayari alikuwa yuko mikononi mwa ninja huyo. Tulia hivyo hivyo. Nataka mimi na wewe tufanye maongezi hapa. Ninja huyo aliongea kwa kana mtazamo kwa macho makali sana. Mchungaji alitulia tu kama alivyokuwa ameambiwa. Sikiliza, kilichofanya nikufuate hapa ni kwamba nataka ukaongee na mashahidi wenzako wote, mje tujadiliane. Hii ni kama ofa tu ya mwisho kabisa kwenu. Kama mtashindwa kufanya hivyo, basi hii kazi tutaifanya wenyewe. Ila msitalaumu kabisa kwenye malipo tutakayokuwa tumewapatia mwisho wa hii kazi. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Sawa, kitu kingine, hutaki kumwambia mtu yoyote hichi kitu ambaye hahusiki na hiki kitu. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Mchungaji Makela hakumaliza hata kuitikia, yule ninja alipotea kwenye kiza. Hii hapa ilikuwa ni siku ya pili kwa ninja huyu kuja nyumbani kwa mchungaji huyu. Leo alitoa agizo mzee huyo akawachukua mashahidi wenzake wote waje wajadiliane na huyu ninja. Saa 11 asubuhi iligonga, mchungaji Makera na familia yake wakiwa kwa hospitali. Walinzi wawili ambao aliwaajili siku hiyo hiyo tu wote walikuwa wako hoi kwenye vitanda vya hospitali baada tu ya kichapo kizito kutoka yule ninja. Polisi walipewa taarifa, walifika hapo, lakini mchungaji alikataa taarifa alizokuwa anaambiwa na polisi. Hawa walinzi wangu usiku walikuwa na ugomvi wao tu kwa wao. Wakajikuta akiwa anagombana tu, ndo unaona kabisa kwamba wameumizana. Mzee, hawa watu tumeambiwa kwamba walipigwa na mtu, mbona unatoa taarifa za uongo? Mimi ndo ambaye nilikuwepo kwangu. Sasa wewe ulikuwa kwako, mbona nataka kabisa kuongea mambo ya nyumbani kwangu mimi? Mchungaji Makera aligoma kabisa kuongea chochote kuhusu yule ninja. Polisi alimpiga pingu, lakini bahati nzuri alifika bwana Abdul Kanzi akatoa amri kwamba mtu huyo afunguliwe. Alipofunguliwa alienda naye chemba, baada ya dakika 10 arudi naye. Kwa ukali aliwaambia askari kwamba wamfunge pingu aende naye kituoni, atatoa maelezo mazuri huko. Walipotoka nje tu waandishi wa habari walikuwa ni wengi sana, wakampiga picha mchungaji huyo maarufu, na habari za kukamatwa kwa mchungaji huyo zilianza kuzagaa. Mchungaji alikuwa amemgomea bwana Abdul Kanzi kumwambia kile alichokuwa ameambiwa na ninja yule. Hali ya umaskini ndo kitu pekee kilichokuwa kimemshawishi kijana anayeitwa Bariki kuingia kwenye kundi la ujambazi. Wakati anaanza kujitambua aligundua kwamba alikuwa hana baba ila mama mpambanaji ambaye alikuwa akifanya kila shughuli ili mtoto wake tu aweze kula. Maisha yake yote yalikuwa ni ya mapambano tangu alipokuwa mtoto mdogo. Alienda shule ya msingi kama wajibu tu wanavyofanya watoto wengine. Elimu ya sekondari hakuimaliza, aliona kwamba inamchelewesha tu kwenye kutafuta maisha. Aliingia mtaani kupiga mishemishe, mwisho wa siku akajikuta ameishia kwenye kusafirisha majambazi pale wanapokamaliza kufanya uhalifu. Japo hakuwa akifanya kazi hiyo moja kwa moja, lakini alikuwa akishiriki kwa namna moja au nyingine. Bariki alikuwa ni dereva bodaboda ambaye nyakati za usiku alikuwa anawasaidia majambazi kutoroka pale walipokuwa wamemaliza shughuli zao. Siku moja alikuwa amepakia kijana mmoja jambazi ambaye alikuwa ametoka kupora pesa nyumbani kwa mfanyabiashara mmoja. Yule jambazi alipigwa risasi ya kichwa na kupoteza maisha akiwa mgongoni mwake. Hilo tukio lilibaki kwenye akili na moyo wake tu kwa muda mrefu sana. Kijana huyo aliyekufa kwa kupigwa risasi ya kichwa alikuwa ni rafiki yake wa siku nyingi sana. Alikuwa anamkumbuka sana kijana huyo, kwani walisoma wote na walikataa wote kuendelea na kidato cha tatu. Kila alikuwa akikumbuka tu alimlaza nje ya geti la nyumba yao, alikuwa anakosa amani kabisa. Bariki alikuwa ni mtu wa kuota ndoto mbaya kila alipojaribu kulala. Kaka, umeona hii kitu hii? Hii kitu itatutajirisha. Yaani mimi na wanangu huko mjini, wananicholeshea tu watu waliorudi na hesabu nyumbani, alafu mimi naenda kumaliza kazi. Hakuna mjadala hapo. Kaka, kesho tu hapo tutakuwa ni matajiri, tunaanza kabisa kwenda klabu, tunanunua viwanja vikubwa vikubwa tu. Maisha simple kaka. Maneno haya bwana alikuwa rafiki yake ambaye alimfuata siku hiyo baada tu ya kuiba bastola babake, wakaiongeza kwenye kazi zao. Bahati mbaya kijana huyo alikufa siku si nyingi tangu alipoipata hiyo bastola. Ni miezi 10 sasa imepita tangu rafiki yake huyo atangulie mbele za haki wakiwa hapo kwenye kazi hiyo isiyokuwa halali. Simu yake ya tochi ilikuwa inaita na ilimwamsha usingizini. Alikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Alinyanyuka akajinyosha kisha akaipokea.
Sauti alijua vizuri sana ilikuwa ni sauti ya jambazi mmoja ambaye aliwahi kufanya naye kazi siku za nyuma sana. Polisi walipozidi kumtafuta ilibidi akimbilie mkoani kujificha. Sasa alikuwa amerudi mjini tena kwenye kazi yake ya kuuza roho. Wamtama mchungaji uko wapi nao? Sauti ya jambazi huyo alijulikana kama Roho Jiwe alisikika upande wa pili, na pia ilisikika sauti ya mziki hiyo ikiashiria kwamba alikuwa yupo kwenye ukumbi wa starehe. Nipo nyumbani bro, nitaenda wapi mimi usiku? Acha kuzingua wewe, chombo umempa mtu au vipi? Chombo sina mzee, nimeuza chombo juzi juzi tu hapo. Sasa kwa nini umeuza chombo? Maisha bro. Maisha ndo ukauze chombo. Sasa kazi tunafanyaje ndugu yangu? Mimi hiyo kazi bwana sifanyi tena. Acha utani wa mtoto. Umekumbana nini? Kweli brother, hizo kazi mimi sifanyi tena na hata pikipiki sitaendesha tena yani. Hebu acha bangi zako bwana. Washa chombo hapo, kuna shilingi 2000 nataka kwenda kuchukua mahali hivi. Bariki alikata simu yake na kuizima moja kwa moja. Alivuta mto wake na kulala. Chombo ambayo maana yake ni pikipiki aliiuza baada ya mamake kutoka kwa mganga mmoja hivi Tanga, ambako aliambiwa pikipiki hiyo ambayo ilibeba rafiki yake akiwa ameshakufa ndio ambayo inayomletea ndoto za kutisha. Baada ya kuuza pikipiki hiyo, kweli bwana alianza kulala usingizi mzuri tu. Matunda ya kuzunguka kwa mamake kumtafutia usingizi mzuri mtoto wake akaonekanika. Mama acheni aitwe mama tu. Asubuhi kulikucha, Bariki alinyanyuka mapema sana akaondoka nyumbani bila kuaga. Alikuwa anawahi sokoni kushusha mizigo ambayo ilikuwa inafika kwa ajili ya biashara za watu. Bariki hakuwa kijana sharobaro, alikuwa anafanya kazi yoyote ile iwe ngumu au nyepesi. Jina lake la utani alikuwa anaitwa Greda, yani linalima popote pale. Watu walimpenda Bariki na kilichokuwa kinawatisha ni kule tu kuonekana kwake akiwa na vijana ambao walihisiwa kuwa ni majambazi. Oya, umesikia habari za kifo cha rafiki yako? Rafiki yangu yupi tena? Si huyo ambaye alikuwa anajiita Mpini? Mpini yupi tena? Si Mpini wa Jembe? Unajifanya umjui eh? Unamaanisha mtu wa jembe? Ndio haswa huyo huyo. Unanichanganya unavyosema kwamba eti Mpini. Amefia wapi tena? Nasikia alienda Mbande na yule mwingine mweusi mweusi hivi anapenda kunywa vipala hivi. Yupi huyo? Si yule anajiita roho ngumu sijui roho nini sijui. Roho jiwe? Ndio huyo huyo sasa. Walienda wote kule Mbande bwana, kwa bosi wa kiwanda cha Texas kule bwana. Unaambiwa sasa. Ikawaje sasa? Pesa ilivyokuwa ngumu hivi sasa unaambiwa kwamba wamekutwa wakiwa wamekatwa katwa tu na mapanga huko na wananchi wenye hasira kali. Unasema kweli eh? Braza, unaambiwa ilikuwa ni saa 9 usiku lakini ilivyoitwa mwizi nyomi kama lote. Yaani watu wana mapanga, watu wana majembe, mwingine kaja na kisu choma choma tu wakafie mbele huko wanaharamu wakubwa. Da, aisee, dunia tunapita jamani. Dunia tunapita mdogo wangu. Lakini kuna watu waga wanapenda sana kuwahi kuondoka. Sasa unaenda tu kuiba kipindi kama hiki kweli watu hawana pesa, hawapati usingizi masaa 24 alafu watu wapo macho tu. Da, aisee. Wapumzike kwa amani wapambanaji wenzangu bwana. Jana haikuwa riziki yao. Da, yani Bariki wewe. Hapo hapo ndipo unanishangazaga sana yani. Na kushangaza nini brother? Yani mwizi akiiba akapigwa kafa bado unamuonea huruma. Majambazi yale yamekufa, Yalikwenda kuiba tena, walikuwa na vyombo vya moto kabisa, lakini bado unawaonea tu huruma watu kama hao. Bro, nikwambie kitu. Niambie mdogo wangu, dunia ina mambo mengi sana ya kukufunza mpaka pale ambapo utagundua kwamba nafsi ya mtu ina thamani kubwa sana kuliko hata ile sababu ya yule mtu kufa. Kifo kinabakia kitu pekee ambacho tunakisikia kila siku, lakini bado kila unapokisikia basi kinakushtusha sana moyo. Wacha wapumzike, wamalize safari zao kwa njia zao wenyewe. Tuwatakie tu heri kwa kuwa hatujui kesho yetu huko ahera. Bariki, wewe hujawahi kabisa kuvuta bangi eh? Hapana, nimewahi lakini kwa sasa hivi situmii. Da, umeongea kitu cha maana sana. Yaani sijaamini kama maneno hayo yametoka kwenye kinywa kama cha kwako hicho wewe. Hebu nilipe pesa yangu bwana. Nataka kuwahi nyumbani hapa, sijamwaga mama wakati nikiwa nakuja huko. Sema nini aise? Kwa kuwa sasa hivi una bodaboda, basi uwe unakuja hapa kutufundisha draft. Si unajua kabisa wewe ndio fundi wa ule mchezo? Usijali bro, mimi nitafanya hivyo. Jamaa huyo ambaye Bariki anamuita brother alimpatia shilingi 5,000. Bariki akakunja na kuweka mfukoni, akaenda kubadilisha nguo na kuvaa zilizo safi, maana hizo za kubebea mizigo zilikuwa ni chafu sana. Alitoka sokoni hapo kwa mwendo wa haraka haraka sana, alikuwa na nyumbani kwao. Baby, baby, baby we. Baba mtu, hebu nisubiri bwana. Bariki aligeuka kwa fujo kweli kweli baada tu ya kusikia sauti ya Faha.
Uwe mwanaume kweli kilanga. Ndio nini kuuza pikipiki yetu tu mpaka unasababisha kwamba watu tunatembea kwa miguu kama huku, mpaka huku. Anacheka eti. Nipo serious, umenipa tabu ujue. Ah, lakini bodaboda bwana, wengine si wapo tu, unaweza kabisa ukapanda pikipiki zao. Ah we, yani nikaanze upya tena mimi? Mimi na wewe tulikuwa tunajuana tu namna tunavyolipana, sasa nikaanze upya tena? Ya, hakuna kilichobadilika hapa kama ulivyoanza kwangu na wengine hivyo hivyo. Da, halafu mtoto wa mama wewe unazingua ujue. Hili kalio utaishia kuliona tu kwa wenzako. Ah, hakuna shida, mimi pia nilijua tu kwamba ulikuwa unanipa kwa sababu ya chombo. Sasa hivi sina, nitakupa nini tena? Bi bwana, mimi nakutania bwana. Hebu niungie buku hapo basi. Nikanywa hata supu hapo, nina njaa tali hii asubuhi yani. Ah, umeshaanza mambo yako. Yaani kila ukiniona unataka pesa tu wewe. Ah, bi bwana, Nina njaa tu, nikinywa tu supu hapo na kuja ghetto au hautaki kuna nini leo? Ah, leo hapana bwana. Kwanza ushanikataa ujue. Bi, unanikataa leo au sio? Bariki aliondoka bila hata kugeuka nyuma. Alimwacha Faha akiwa anamtizama tu. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini kumbe alikuwa anataka tu kumchomoa mshikaji. Bariki alichomoka kwenye mtego wa binti huyo. Alifika nyumbani akanyosha moja kwa moja kwenye chumba anacholala mama yake. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani na tayari ilikuwa ni saa 5 mchana. Bariki alishtuka sana. Mama yake alikuwa na ugonjwa wa shambulio la moyo, mara moja moja alikuwaga anaanguka na kupoteza fahamu. Haraka sana alienda chumbani kwake na kuchukua mtalimbo wake akaja nao kwa nguvu sana, alivunja mlango na kuingia ndani. Alimkuta mama yake akiwa yupo kitandani amelala tuli. Joto lilikuwa liko kali sana ndani ya chumba hicho na mwili mama huyo ulikuwa unatiririsha jasho mno. Bariki akashusha pumzi ndefu sana baada ya kujua mama yake hatakuwa salama. Akamtikisa mara mbili tatu hivi, mama huyo aliinuka akionekanika kushtuka kutoka usingizini. Pole pole pole, kunywa tu maji, kunywa maji ya mama, kunywa. Bariki akamnyosha maji mamake ambaye alipokea na kuyanywa yote. Alikuwa na kiu sana. Mama, mbona umelala mpaka muda huu halafu yani mpaka navunja mlango umeshindwa kabisa kushtuka kweli? Bariki aliuliza huku akiwa anamkumbatia mama yake. Mama yake huyu bwana alikuwa na matatizo mengi mengi tangu alipoanza kusumbuliwa na ugonjwa wa shambulio la moyo. Masikio yake yalikuwa hayanaga uwezo wa kuweza kusikia vizuri, ni mpaka umsogelee karibu ndipo atakapokusikia. Bariki anampenda sana mama yake, mama ambaye alimzaa peke yake. Mama huyo alimzaa Bariki akiwa na miaka 56. Hivyo kama uwajui Bariki na mama yake unaweza kabisa kuzani ni mtu na bibi yake, lakini walikuwa ni mtu na mama yake. Walipendana sana hawa mama na mwana. Shida ya Bariki ilikuwa ni ya mama na shida ya mama ilikuwa ni ya Bariki. Kuwatenganisha ilikuwa ni ngumu sana. Bariki hakumjua ndugu yake mwingine yoyote zaidi ya mama yake. Historia yake kila alipokuwa anaisimulia haikuacha watu salama, machozi ilikuwa ni lazima yawatoke. Baba, leo nataka unipeleke hospitali, najisikia vibaya sana. Naomba unipeleke hospitali babangu. Bariki alimtizama mama yake huku akiwa anatabasamu. Haikuwa mara ya kwanza kuambiwa hivyo, ila alipenda zaidi mama yake alipokuwa anamwambia kwamba mpeleke hospitali kuliko alivyokuwa anadondoka ghafla. Haraka sana alienda kubadilisha nguo, mama yake alipendeza pia. Aliita bajaji ya rafiki yake mmoja hivyo alipanda ndani ya bajaji hiyo mpaka hospitali. Pesa alikuwa nayo shilingi 300,000 ambayo alikuwa ameuza pikipiki yake ndio kwanza ilikuwa inaenda kuanza kutumika. Walienda kwa daktari moja kwa moja. Daktari huyo alimpima mama na kuwapa majibu kwamba mama alikuwa salama, ila aliomba mama abaki hospitali hapo kwa siku hiyo ili aweze kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Bariki alimpenda sana mama yake. Alilipa pesa kwa ajili ya mama yake kuwa peke yake ndani ya chumba chake. Walishinda hospitali hapo wakisimulia maisha yao yaliyokuwa ni mazuri na ya kupendeza. Maskini waga akipata pa kuegemea, basi maisha yake waga yanakuwa ni matamu sana. Mama huyo alipompata Bariki alikuwa amepata pa kuegemea. Maisha yake yalikuwa ya furaha kubwa sana, japo alikuwa ni mgonjwa mgonjwa, muda mwingi aliutumia kufurahi na mama yake. Sasa Bariki mwanangu, mimi nataka kula chakula utakachopika wewe. Nenda nyumbani ukanipikie ugali laini sana. Nichukulie na fungu la samaki. Mwambie mama Juma pale aweke pilipili nyingi. Nataka mpaka niwe nasema kwamba Mama, unapenda pilipili wewe? Ah, sema mimi pilipili bwana. Ndio kipenda roho. Mwambie asisahau na ukwaju, alafu uje na maji ya baridi sana. Ikiwezekana nunua tu barafu pale kwa kina Luka pale uje nalo. Bwana bwana, unavyoagiza sasa. Nimwagize nani mwingine na wewe ndio babangu. Wewe ndio kila kitu kwangu kwenye hii dunia.
Kama nitaenda kusimama mbele ya muumba wetu kule, nitamshukuru sana kwa kuniletea wewe kwenye maisha yangu. Kwa hakika umekuwa ni zawadi bora zaidi kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mwana. Mama huyo kumaliza kuongea maneno hayo alianza kulia. Bariki ambaye alikuwa amesimama mlangoni akiwa anataka kutoka ndani ya chumba hicho, alirudi kumbembeleza mama yake. Walijikuta wote wawili wakiwa wanalia, wakiwa wamekumbatiana. Nesi alikuwa anachungulia kupitia dirisha la vioo, alijikuta akiwa anabubujikwa na machozi. Maneno ya mama huyo ukichanganya na ugonjwa ambao alikuwa nao na tukio la mtoto na mama kulia pamoja, hakika machozi ni ngumu sana kuto kushuka kwa binadamu wa kawaida. Haya basi, nenda ukalete tu ugali, nina njaa sana, nataka kula nilale mimi. Sawa mama, nakuja muda si mrefu. Bariki alitoka ndani ya chumba hicho kwa hatua zake ndefu ndefu. Alitoka akiwa anawaza namna anavyoenda kuifanya kazi hiyo. Aliita bodaboda, lakini kabla hajapanda akasikia sauti ya mtu ikimuita, hivyo aligeuka na kutizama ni nani mtu huyo anamuita hospitalini hapo. Alishangaa kumuona nesi mmoja akija kwa kasi. Alijaribu kuikumbuka sura yake dada huyo, lakini alishindwa kabisa kuikumbuka. Alipofika hapo anahema sana kiasi kwamba aliinama kwanza kupumzika. Mako kasema nataka umchukulie nini? Bariki alishangaa sana, kwani alijua wakati anaongea na mama yake walikuwa wawili, lakini kumbe kuna mtu alikuwa anawasikiliza. Niambie haraka sasa, sitaki uende mbali. Nesi huyo aliongea huku akiwa anamtizama usoni Bariki ambaye alikuwa kama bado amepigwa na mshangao. Hey, mbona hunijibu? Kasema nataka nikamsongee ugali na bodaboda yule pamoja na nesi wote walishika vichwa. Haraka yule dada akamshika mkono Bariki, wakarudi mbio mbio mpaka kwenye chumba alichokuwa mama yake. Walikuta mama ametulia tu kitandani akiwa amefumba macho. Bariki alisha pumzi ndefu, alisogea kwenye kitanda bila hata hofu. Alianza kumwamsha mama yake, lakini mama hakuamka. Mama alikuwa ameshalala usingizi wa milele. Tukirudi upande wa kina mchungaji, walifika kituo cha polisi. Mchungaji Makela alikuwa kimya sana. Bwana Abdul Kanzi alimwambia askari wake ampeleke mtu huyo kwenye chumba cha mahojiano. Bwana Abdul Kanzi moyoni mwake alikuwa anaweka kabisa kuwa inawezekana ninja yule kuna kitu alikuwa amekiongea na mchungaji huyo. Alivua koti, akavua saa, akavua mkanda, akavua viatu na soksi, akavua barakasha yake na kuvikabidhi kwa msaidizi wake. Taratibu alikatiza kwenye vyumba vya kituo hicho kikubwa cha polisi, akaenda mpaka kwenye chumba cha mahojiano. Alikaa upande mmoja, upande mwingine alikaa mchungaji Makela akiwa amefumba mdomo wake tu, hakutaka kufumbua kuzungumza chochote kile kuhusu hicho kitu. Wewe sio mtuhumiwa, ila tunataka utusaidie kujua ni nini mtu huyo anakitaka. Bwana Abdul Kanzi aliongea huku akiwa anakunja karatasi, kisha akachomoa kalamu yake mfukoni na kumpatia mchungaji Makela ambaye alirudisha kama vilivyokuwa. Kwenye chumba cha mawasiliano walikuwa wanafuatilia kwa umakini mkubwa sana. Bwana Abdul Kanzi alijaribu kumshawishi namna anavyoweza mchungaji huyo, lakini juhudi zake zote ziligonga mwamba. Kwani alichokuambia ni kitu gani haswa mpaka unashindwa kabisa kuniambia? Hapa tupo mimi na wewe tu. Na mimi unanijua namna jinsi nilivyo, ni mtu mzito sana kwenye haya mambo. Wewe sema tu, unaogopa kitu gani? Nimekwambia sijaongea na kitu chochote. Aise, mchungaji hakumaliza kujibu swali hilo, alishtuka baada ya ngumi moja kali tu kutoa usoni mwake ikampeleka mpaka chini na kiti chake. Alipofumbua macho, jicho moja lilikuwa na maumivu makali sana. Bwana Abdul Kanzi alimfuata akamtandika ngumi nyingine kali sana. Mchungaji Makela alikata moto ghafla. Na ukuwa ni mwisho. Yaliletwa maji yenye barafu akapigwa kama dakika moja hivi. Hapo hapo akazinduka, akaendelea kuchapika, lakini hakuwa tayari kusema chochote alichoambiwa na mtu huyo. Jioni ilipofika, mchungaji huyo akarudi nyumbani akiwa na hali mbaya sana. Walijaribu kumkandakanda tu lakini ilishindikana, ikabidi wampeleke hospitali. Madaktari walihangaika naye sana siku hiyo mpaka usiku sana ndipo hali yake ilipopata nafuu. Asubuhi sana majira ya saa 12 aliingia nesi mmoja hivi mzuri sana ndani ya chumba hicho. Aliweka kifaa tiba mezani kisha akasogea kama anataka kubadilisha drip hivi la maji, lakini alikuwa anataka kuongea na mchungaji huyo. Umefanya vizuri sana kuto kusema chochote kile kwa hao askari polisi. Unachotaka kufanya, watafute wenzako wote kisha mje bandarini siku ya kesho usiku. Umenielewa? Nesi huyo alimwambia mchungaji maneno hayo, na kwa namna alivyomaliza alimtisha sana. Alikuwa ameuliza kama alivyouliza yule ninja jana usiku. Umesema tuje wapi? Mje bandarini. Hakikisheni kwamba hakuna mtu yote ambaye atakayewashtukia. Sawa, basi tufanye hivi. Mchungaji alimvuta karibu nesi huyo na kumwambia kitu ambacho atafanya. Nesi alikubaliana naye, ila kikubwa tu ni kwamba Alimtahadharisha kuwa kuwe na usalama na askari yoyote yule asije akashtukia mpango wao. Nesi huyo aliondoka na vifaa tiba vyake na kumwacha mchungaji Makera akiwa anamtizama kwa uoga sana. Najua tu kwamba watu wapo kila sehemu. Kwa sasa ulimi wangu ndio uhai wangu. Siwezi kabisa nikasema chochote, siwezi, bora nife peke yangu. Maaskari ndio ambao walioniingiza kwenye hichi kitu na ndio hao hao wanataka kunisababisha matatizo mengine. Hapana. Iko kitu hakipo na sitaweza kabisa kukubali kinikute. Mchungaji Makela aliposema hivyo kimoyomoyo huku akiwa anatazama juu, daktari wa kwanza tu kuingia ndani ya chumba hicho asubuhi hiyo ndo huyo huyo ambaye jamaa alimuomba amwache aondoke japo hali yake haikuwa nzuri. Walibishana, lakini mchungaji Makera mwisho wa siku aliondoka kurudi nyumbani kwake. Familia ilishangaa sana, lakini yeye alikuwa na mambo yake. Mashahidi walikuwa wanajijua na walikuwa na sehemu ya siri kukutana. Baada ya kuwasiliana mchana huo, usiku majira ya saa 4 kila mtu alitakiwa kufika nyumbani kwa Jaji Mwakalukwa. Mchungaji Makera na rafiki zake wawili ambao wote walikuwa ni watu walioitwa mashahidi walitumia gari moja kuepuka kufuatiliwa na askari. Mpaka saa 5 kamili mashahidi wote wanne walikuwa hapo nyumbani kwa Jaji Mwakalukwa. Walianza kikao chao cha sauti ya chini chini sana. Mchungaji Makela aliwaambia wenzake wanatakiwa kukutana na yule ninja siku iliyokuwa inafuata bandarini, lakini hakuna ambaye alitakiwa kuvujisha siri hiyo popote pale, huku akitolea mfano yeye alipigwa vilungu na mateso mengine mengi, lakini hakutoa hiyo siri. Walipanga mikakati kwa jinsi ya kwenda kuonana na huyo ninja bandarini. Wakati yote hayo yakiwa yanatendeka, Bwana Abdul Kanzi alikuwa anapata tukio moja kwa moja. Jaji Mwakalukwa alikuwa amewasaliti mashahidi wao, hawakujua chochote kile. Mchungaji Makela alimwaga mbinu zote bila kuwa na hofu yoyote. Mipango yote ilienda mikononi mwa Abdul Kanzi. Basi baada ya kikao hicho walitawanyika. Siku ya kukutana ilikuwa ni siku inayofuata. Usiku wa deni waga hauchelewi kabisa kufika. Mapema sana siku ilikuwa imefika na muda wa kwenda kuonana na yule ninja ulifika. Jaji Mwakalukwa ndani ya gari lake kwa nyuma aliwaficha Bwana Abdul Kanzi na watu wake wakiwa tayari kwenda kuwakamata watu wote ambao walikuwa wanaenda kushiriki katika kikao hicho. Askari kanzu wengi walikuwa wanaenda bandarini siku hiyo na kufuatilia kila kitu. Saa 5:30 ilipofika, muda ambao ndio ulikuwa ni muda wa kufanyika kikao hicho, hakuna shahidi hata mmoja ambaye alifika eneo hilo. Walisubiri zaidi ya masaa mawili lakini hakuna aliyekuja bandarini hapo. Bwana Abdul Kanzi na Jaji Mwakalukwa walichanganyikiwa, walikuwa wamepigwa chenga ya mwili na mchungaji Makera. Najua unatamani sana kujua namna ambavyo mchungaji Makera aliwapiga chenga watu hao wawili, na baada ya hapo itakuwaje ndani ya kisa chetu. Basi kaa kwa kutulia, bado tuko ndani ya sehemu ya pili ya simulizi Impindiselo, yani usiku wa saa 9. Kwa nini saa 9 usiku na sio saa 2 asubuhi? Kaa kwa kutulia, nitakujuza tu. Usiku ule ambao mchungaji Makela alikuwa akifanya kikao na wa mashahidi wenzake pamoja na Jaji Mwakalukwa, alikuwa tayari ameshapiga hesabu kali sana ambazo mashahidi wenzake walikuwa wanazielewa, lakini Jaji Mwakalukwa na Bwana Abdul Kanzi walikuwa wamepotea vibaya sana. Eneo la kikao lilikuwa ni uwanja wa ndege na wala sio bandarini kama ambavyo Jaji Mwakalukwa na Bwana Abdul Kanzi walivyokuwa wamesikia. Mashahidi walielekea uwanja wa ndege wakafanya kikao na yule ninja kisha wakatawanyika kwa amani kabisa, wakati Bwana Abdul Kanzi na Jaji Mwakalukwa wakiwa wanahangaika kwa bandarini. Akili sasa ziliwakaa sawa, waligundua kama meli waga haitui bandarini ila waga inawasili au kufika, kitu ambacho kinachotua ni ndege. Hivyo mkutano ulikuwa unafanyika uwanja wa ndege. Haraka sana waliondoka kwa kasi kwelikweli kwenda uwanja wa ndege. Walipofika tu walikuwa wameshachelewa na watu walikuwa wameshatawanyika kitambo. Bwana Abdul Kanzi alipatwa na hasira kali sana. Walimwacha Jaji Mwakalukwa wakaingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi ya ajabu mno. Gari aliendesha Bwana Abdul Kanzi mwenyewe. Walienda mpaka nyumbani kwa mchungaji Makera. Alipofika alishangaa sana kuikuta gari ya yule mtu aliyekuwa anaitwa BBI nje ya nyumba hiyo, tena majira ya usiku. Wakati anataka kuingia ndani, BBI mwenyewe alitoka ndani akiwa na walinzi wake. Mchungaji Makela alikuwa yuko nyuma ya mzee huyo. Alimtazama kwa jicho la dharau Bwana Abdul Kanzi, kisha akaachia tabasamu nzito, akarudi ndani kwake na kufunga mlango. Nifuate, BBI alimwambia Bwana Abdul Kanzi. Walitoka nje ya nyumba hiyo na kusogea mbali kidogo na ilipokuwa nyumba hiyo. Walisimama sehemu ambayo walijua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye atawasikia.
Unajua umefanya kitu hatari sana. Yaani kama ningelijua kabisa kwamba unaweza kuharibu namna hii, nisingeliweza kabisa kukupa hii kazi. Umeharibu kabisa. Kesho asubuhi utakuwa hauna kazi. Rais hawezi kabisa kuvumilia kitu ambacho wewe umekifanya. BBI aliongea kwa akiwa amevua miwani yake na kuongea kwa msisitizo mkubwa sana. Bwana Abdul Kanzi alishangaa sana kwani hakutarajia kama ameweza kupoteza cheo chake kwa kazi ambayo alikuwa anaifanya. Nimekosea wapi tena? Unamgusa vipi mchungaji Makela wewe? Nchi hii ulishawahi kuona nani ambaye amewahi kumgusa mchungaji huyu? Bwana Abdul Kanzi alizidi kushangaa tu maneno ya BBI yalikuwa yanamaanisha mchungaji Makela hakuwa mtu wa kuguswa na mtu yoyote ndani ya nchi. Yeye alimkamata na kipigo akamshushia. Lakini mimi nilimkamata kuwa hakutaka kutoa ushirikiano kwa polisi. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Unaelewa kwa nini wale watu wanaitwa mashahidi? Si mashahidi wa ile kesi ambayo alishinda yule wakili? Usitaje kwa wepesi. Kibao kikali sana kilikuwa utosini mwa Abdul Kanzi. Alisikitika kisha alisimama sawa. BBI alikuwa ni kiongozi mkubwa sana ambaye alikuwa akijificha gizani maisha yake yote. Naomba unisamehe. Nikusamehe nini? Tayari umeshaharibu kazi. Kutaka kufanya unavyojua wewe. Unapewa cheo kikubwa kabisa kama hicho alafu unaacha kutulia nyumbani tu usiku kama huu. Upo mitaani na zurula tu. Sijui hata una matatizo gani wewe. Kazi kwa nini usiwachie vijana? Unafanya wewe mwenyewe. Unajikuta kwamba unatumia nguvu nyingi kuliko akili. Yule mtu uliyemgusa yule hataki kabisa kuguswa na mtu yoyote yule. Unatakiwa kujua mipaka ya kazi yako, shenzi kabisa wewe. BBI aliondoka akiwa na hasira sana. Alimwacha Bwana Abdul Kanzi akiwa amini kama mchungaji Makela amempiga chenga na tayari alikuwa ameshazuiwa kumgusa mtu huyo. Kibaya zaidi, alishaambiwa usiku pakikucha tu tayari atakuwa ameshatenguliwa kwenye kitengo ambacho alikuwa nacho. Alirudi alipokuwa ameacha gari akiwa amelegea sana, alihisi kama ndoto hivi. Mambo yalikuwa yanapita kichwani mwake kama mkanda hivi wa sinema unaopelekwa mbele dakika. Aliingia kwenye gari na kurudi nyumbani kwake huku hakumkumbuka hata Jack wala Josh. Aliondoka na kuacha hapo hapo. Kulipokucha kweli kama alivyosema BBI, Bwana Abdul Kanzi alitolewa kwenye cheo cha kuwa DPP na kurudishwa kuwa askari wa kawaida. IGP Rali Kunde alimvua vyeo vyote Bwana Abdul Kanzi na kumrudisha kuwa askari wa kawaida. Sasa alikuwa na cheo kidogo kuliko hata Stella. Alipewa barua ya kuhamishwa kikazi kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Manyara. Ndani ya masaa machache alikuwa amepoteza kazi nyingi kiasi kwamba alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa. Alikuwa na ugomvi na matajiri wengi ambao walikuwa wanafanya biashara haramu, hivyo kwa sasa hivi hakuwa na cheo chochote. Hata bastola ya kazini alipokonywa Bwana Abdul Kanzi, alikuwa kwenye hali ambayo sio ya usalama kabisa. Alipotoka tu kukabidhi silaha pamoja na ofisi, alijaribu kumpigia simu BBI lakini mzee huyo hakupokea simu yake. Bwana Abdul Kanzi alichanganyikiwa. Alimtegemea sana mzee huyo ambaye alikuwa anaishi kazini tu, hakuwahi kabisa kuonekana hadharani wakati wa mchana. Bwana Abdul Kanzi alikuwa yuko njia panda kujua aanzie wapi na kipi kati ya kuhama kwenda mkoani Manyara au kubaki ndani ya Dar es Salaam. Umetoka wapi asubuhi yote hii? Stella alimuuliza Juma ambaye alishuka kwenye gari na kubamiza mlango kwa nguvu. Nilienda kwa mchungaji Makela. What? What, alafu hebu ongea Kiswahili bwana. Masuala ya wati mimi hata sielewi. Ulienda kufanya nini usiku nyumbani kwa mchungaji Makela? Tutaongea wakati mwingine. Kwa sasa hivi nataka tu nikapumzike, nimechoka sana. Stella alichoma bastola yake na kumweka chini ya ulinzi Juma. Juma alicheka sana akamwambia kama anaweza ampige tu risasi, kama atashindwa basi amwache akapumzike. Sipo kwenye utani hapa. Niambie ulienda nyumbani kwa mchungaji Makela kufanya nini? Sio unachekesha tu hapa. Nimekwambia hivi, kama unaweza kunipiga nipige tu, kama uwezi ingia kwenye gari nataka kurudi nyumbani mimi nikapumzike. Stella alimkunja kwa nguvu Juma, akamwekea bastola kichwani, lakini yote iliishia kuwa mikwara tu. Waliingia kwenye gari na kurudi mitaa ya Kigogo huko. Juma alienda zake tu kuendelea mambo yake na Stella alienda kulala. Alikuwa na mawazo mengi sana juu ya Juma atakuwa nani, lakini hakupata hata jibu. Alijaribu kumpigia simu mara kadhaa Bwana Abdul Kanzi lakini haikupokelewa. Alipotezea tu na siku hiyo ikapita salama. Siku iliyofuata Stella aliwahi sana kazini, lakini kazini palikuwa pamepoa sana, yani hali ilikuwa haieleweki kabisa. Alijaribu kuweza kufanya kazi lakini alishindwa kabisa. Akasaini kitabu cha mahudhurio kisha akarudi zake nyumbani. Mchana kutwa alishinda melala.
Jioni ilimwamsha simu ya rafiki yake Rebecca ambaye alikuwa anataka kujua hali ya Juma anaendeleaje. He, shogangu, imekuwaje tena mpaka utake kujua hali ya mtu mzima wa afya? Stella aliongea kwa utani tu, yeye na shoga yake wote walikuwa wanacheka sana, lakini Rebecca alikuwa serious na kile ambacho alikuwa anakiongea kwa wakati huo. Stella alizani kwamba ni utani. Waliongea mambo mengi sana, mwisho walikata simu na kila mtu akaendelea mambo yake tu. Stella alitoka kwake akaenda mpaka kwenye kijiwe cha Juma ambacho alikuwa anapigisha watu stori za hapa na pale. Alimuita pembeni waongee kidogo. Aisee, nina njaa hapa, unaweza ukanunulia chips hapo nikala nipozee hii njaa kidogo? Juma aliuliza huku akiwa anashika tumbo lake ambalo lilikuwa linaunguruma hivi. Alikuwa amekaa muda mrefu bila kula. Aisee, wewe juzi hapa tu umetoka kulipa milioni, leo hapa unataka mimi nitoe 500 tu nikununulie chips? Okay, basi acha nikawasimulie watu hadithi, watanipa chochote kitu tu. Basi twende basi nikakununulie mimi hapa. Walisogea kwenye kibanda cha chips na kila mmoja aliita sahani yake moja ya chips ambazo zilikuwa zinauzwa shilingi 500. Haraka sana Juma akamaliza za kwake na akaanza kumsaidia mtoto wa kike ambaye alikuwa anakula taratibu. Juma, ndio maana unakuwa laini sana wewe. Yaani wanaume wenzako wanakupiga tu unashindwa hata kujitetea chips. Chakula cha wanawake tu, wewe mwanaume unakula kula tu chips, ndio maana unakuwa na maneno mengi tu kama mwanamke. Tulia wewe. Hizi chips hadi mabouncer wale watu wana vidali vimeshiba kabisa hatari wanakula, itakuwa mimi. Sawa Juma, hebu niambie wewe ni nani haswa? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nataka kujua tu kwa sababu unanishangaza sana, kila siku unanipa tu surprise mpya mpya. Leo nimekupa surprise gani? Leo nimegundua kwamba unapenda sana chips alafu mwanaume wewe. Sawa, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyajua kabla haujanijua mimi ni nani. Mambo gani? Niambie niyajue. Kesho asubuhi ukiamka nitafute, kuna kazi hivi nataka tufanye mimi na wewe. Kazi gani tena? Niambie nikiamka tu nijue nafanya nini kabisa. Nataka tumlinde Bwana Abdul Kanzi, yupo kwenye matatizo makubwa sana. Kwa sasa hivi nenda kalale. Juma aliondoka taratibu na kumwacha Stella akitafakari ni kivipi mtu huyu alikuwa yupo kwenye matatizo. Stella alinyanyuka na kumkimbilia Juma, lakini alikuwa ameshachelewa. Juma alikuwa ameshapotea kabisa kwenye kiza. Akarudi nyumbani kwake kiunyonge sana. Siku hiyo alijaribu kumpigia simu Bwana Abdul Kanzi lakini haikupatikana mpaka analala. Saa 2 asubuhi alishtuka kama alikuwa anakimbizwa porini. Aliogopa sana, haikuwa ndoto nzuri kuota. Alivuta Biblia yake, akapiga magoti, akasali sana kwa saa zima. Baada ya hapo alienda bafuni akaoga, kisha akashika simu. Alishangaa kukutana na habari kwa Bwana Abdul Kanzi kavuliwa cheo alichokuwa nacho. Na pia alishangaa sana kuona IGP kafanya kitu ambacho haikuwa cha kiungwana. Stella haraka sana akaondoka na kwenda kazini. Watu wote walikuwa wamekumbwa na taharuki. DPP Abdul Kanzi alikuwa ni askari ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa. Leo hii watu wanaambiwa kwamba mpaka vyeo vyake vyote na kuhamishwa siku hiyo hiyo. Hivi ni mimi peke yangu ambaye sijaelewa hichi kilichotokea au na nyie ndugu zangu mpo kama mimi? Stella aliuliza baada ya kuona askari wenzake wakiwa wamejikusanya kwenye makundi makundi. Sio wewe tu, yaani hata sisi hapa hatuelewi. Hii kitu imekajekaje? Wakubwa wapo wanajaribu tu kuliweka sawa hili jambo, lakini inasemekana kwamba kiongozi amegoma kabisa kurudisha moyo nyuma. Amefanya kitu gani mpaka apewe adhabu kali kama hii? Stella kauliza huku akionekanika kuwa na machungu moyoni mwake. Miaka yote ya kazi ya upelelezi amekuwa akijifunza kwa mtu huyo. Inauma sana kuona eti yule mtu wako wa mfano anadhalilishwa namna hiyo. Kila mtu alibaki kwenye sintofahamu. Stella simu yake iliita. Alipotazama namba ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kuweka sikioni simu kusikiliza bila hata kuongea chochote. Hey, nipo nyuma ya hili hapa jengo. Hebu fanya haraka uje. Sauti ya mtu ilisikika upande wa pili wa simu. Stella alisogea dirishani na kuchungulia nyuma ya jengo hilo ni nani alikuwa anaongea kwenye simu. Alishangaa kumuona Juma akiwa amevaa suti kapendeza kweli kweli. Pembeni yake kulikuwa kuna VX moja matata kweli kweli. Stella alikata simu na kushuka kutumia ngazi, alisahau hata kwamba kuna lifti ambayo ingeweza kumfikisha chini kiurahisi. Juma, Juma, Juma ni wewe? Stella aliuliza kwa mshangao mkubwa sana kumuona Juma akiwa yuko ndani ya suti kama afisa usalama. Ingia kwenye gari. Twende twende haraka. Tunaenda wapi Juma? Mbona unanichanganya ujue? Juma kumjibu kitu, binti huyo alimfungulia mlango. Stella kaingia na Juma hapo hapo aliwasha gari na kuondoka. Walienda kusimama nje ya jengo la makao makuu ya polisi. Kwa mbali walimuona Bwana Abduli Kanzi akiwa kwenye sare zake za askari wa kawaida tu na karatasi zake mkononi, akitoka mlango huu na kuingia mlango mwingine. Juma, wewe unajua mambo mengi sana. Kwa nini umemfanyia hivi? Stella Stella aliuliza huku akiwa anamtizama kwa macho ya huruma Bwana Abdul Kanzi. Juma hakujibu kitu, akaendelea kumtazama tu mtu huyo. Juma, usipige kelele namna hiyo. Kuna watu wana nguvu kuliko jeshi la polisi. Alichokifanya huyu mzee ni kumgusa mmoja wa watu hao. Kwa hiyo ni lazima apate tabu na ikiwezekana afe kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu amegusa sehemu ambayo hakutakiwa kabisa kugusa. Juma alimwambia mambo mengi Stella, lakini cha zaidi ni kwamba alimwambia atamwambia siku ambayo mambo yakikaa sawa. Siku hiyo yote Stella alishinda ndani ya gari na Juma. Jioni ilipofika, wakati Bwana Abdul Kanzi akirejea nyumbani, wao walikuwa kwa nyuma yake. Walipofika naye nyumbani waliacha kiza kiingie, ndipo walipoingia ndani ya nyumba hiyo. Kwa sasa hapakuwa na mlinzi na Bwana Abdul Kanzi alikuwa na mawazo sana. Alishtuka kumwona Juma akiwa na Stella wameingia nyumbani kwake. Karibuni sana. Bwana Abdul Kanzi aliwakaribisha kama vile alikuwa na miadi nao. Juma na Stella walikaa kwenye viti na walimwomba mama awapishe wana maongezi kidogo. Jina langu naitwa Osoi. Majina haya yanafanana na wenzangu kwenye utamkaji lakini ni majina tofauti. Pole sana kwa aliyokukuta. Stella na Bwana Abdul Kanzi walishangaa kwa pamoja. Wanamjua mtu huyo kwa jina la Jumanne Ali, lakini yeye leo anawaambia kwamba anaitwa Osoi. Asante sana. Sasa wewe unafanya kazi gani mpaka unajua mambo mengi sana kuliko mimi ambaye nimekuwa mpaka DPP lakini bado siyajui? Ni historia ndefu sana, nitakusimulia siku nikipata muda. Sasa nimefanya nini mpaka nimepewa adhabu kubwa kiasi hiki? Hivyo ndivyo inavyokuwa hasa pale mtu yoyote atakapojaribu kumgusa huyo mchungaji. Ni mtu ambaye ameshikilia imani za watu wakubwa kwenye hii nchi, hivyo mtu kama wewe unapomgusa ni lazima upotezwe mara moja. Ili kuweza kuokoa uhai wako unatakiwa kunisikiliza mimi. Wewe na familia yako wote mnatakiwa muende Mkuranga haraka sana na kwa siri kubwa sana. Wewe na hiyo kazi yako ndo basi tena. Nenda kule, kuna watu watakupa msaada mpaka hadi itakapokuwa sawa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiwasili tu Manyara, wewe unaenda kufa. Yaani kwa kitendo ambacho ulichokifanya, wewe ni lazima ufe usipofuata kile nitakachokuambia mimi. Bwana Abdul Kanzi jasho lilikuwa linamtiririka mwili mzima mzee huyo. Hakuwa na amani namna mambo yalivyokuwa naenda kasi kwenye maisha yake namna hiyo. Mshale wa saa jinsi ulivyokuwa unaenda ndivyo mambo ambayo yalikuwa ni ya kushangaza yalikuwa yanazidi kumtokea kwenye maisha yake. Mbona BBI kaniambia kwamba nikienda Manyara ndiko naweza kuwa salama? Umefanya kazi miaka mingapi na BBI? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nijibu. Huu ni mwaka wa 15. Sawa, lakini miaka yake 15 yote hajawahi kabisa kuja kwako yeye kama yeye. Amekuwa akimtuma mtu wake tu ambaye wewe unamjua kama BBI mwenyewe. Unasemaje? Yes, kwenye maisha yako bado hujawahi kukutana BBI mwenyewe. Fanya kama nilivyokuambia, mambo mengine yatafuata. Wakati wote huo Stella alikuwa yupo kimya akimtazama Juma. Kwa hakika Juma alikuwa anaongea vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakuwahi kabisa kuvijua. Hata huyo mtu anayeitwa BBI ndo kwanza anamsikia leo, lakini Juma alikuwa anamuelezea Bwana Abdul Kanzi kuwa hakuwahi kukutana na BBI halisi. Juma alikuwa na miaka 23 na inakwenda 24, miaka 16 iliyopita wakati Abdul Kanzi anakutana na BBI kwa mara ya kwanza, Juma alikuwa na miaka 7 tu. Imekuwaje anajua mambo yote haya? Kichwa cha Bwana Abdul Kanzi kiliwaka moto, lakini alichagua kumwamini Juma, kwani BBI tayari alishaonesha kumkataa tangu alipogundua kwamba alimkamata mchungaji Makera na kumtesa ili ataje alichokuwa ameongea na yule ninja. Bwana Abdul Kanzi alisikiliza maneno ya Juma, alichukua familia yake usiku huo huo wakaondoka kiza kiza kuwahi huko Mkuranga ambako Juma aliwaambia kwamba mtu huyo anaweza kupata msaada. Walipolimaliza jiji la Dar es Salaam na kuingia pori kidogo kabla hawajafika wanapoenda mbele, kulikuwa kuna gari zilikuwa zimefunga njia. Bwana Abdul Kanzi alijua kwamba ni majambazi ambao huwaga wanapora mali za watu kwenye njia hiyo. Alichukua bastola yake kisha akashuka kwenye gari. Alipotaka kupiga hatua tu alishtuka mdomo wa bunduki ukimgusa shingoni, halafu sauti ya watu wakicheka ikasikika. Ulizani kwamba unaweza kunikimbia Bwana Kanzi? Sauti nzito ya kijana aliyeshiba ilisikika huku akisogea kwa maringo sana. Bwana Abdul Kanzi alipogeuka alikuwa anatazamana na bunduki. Alimtazama huyo mtu, hakuijua sura yake hata mara moja. Huyu sasa ndiye BBI mwenyewe na sio yule mzee ambaye alikuwaga akifanya kazi na Bwana Abdul Kanzi. Bwana Abdul Kanzi jicho limtoka. Mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni tofauti kabisa na yule alikuwa anamfahamu.
Haya, wafungeni kamba tuende nao porini huko. Kijana huyo alitoa maagizo na wanaume mbavu kweli kweli wakamfunga kamba Bwana Abdul Kanzi na mkewe na watoto wawili. Haraka sana walimbeba na kuanza kwenda nao polini. Walitembea kimya kimya. BBI alikuwa anaikagua bastola yake. Walifika sehemu akawaambia kwamba wasimame. Walisimama na kuwatua chini. Wewe ulichokifanya unataka kuninyima pumzi mimi au sio? Mimi nimekupa kazi, wewe unaenda kufanya ubabe. Kijana huyo alimuuliza Bwana Abdul Kanzi kwa sauti nzito alipokonya bunduki kutoka kwa mtu mmoja hivi, kisha akampiga nayo usoni. Bwana Abdul Kanzi hakuweza kujitetea moyoni, aliishia kujilaumu tu kumwamini Juma. Kuna mtu aliniambia kama nikienda Manyara basi nitakufa, na ndio maana nikaamua kabisa kukimbilia huko. Na nikakwambia kwamba binadamu tuna uwezo wa kuweza kukimbia kifo. Sikiliza Kanzi, kwenye nchi hii watu wanaweza vitu vyote ila sio kukimbia mkono wangu mimi. Nisamee bosi wangu, nisamee sana, niachie hapo maisha yangu tu. Nikienda sitarudi tena na hautoniona tena. Binadamu bwana, hutaki kurudia makosa tena aina moja. Nilishafanya makosa hayo miaka mingi iliyopita, sasa yanaleta madhara mpaka sasa hivi. Kwa mkono wangu wa kulia mtateketea sana. Basi niue mimi, isamee familia yangu. Watoto bado ni wadogo sana hawa na hawana hatia yote ile. Naomba kabisa usiniue mbele ya familia yangu. Bibi alimtazama Bwana Abdul Kanzi na familia yake, wote walikuwa wanalia sana wakimuomba mtu huyo asiwaue. Walikuwa ni kama vile wanampigia kelele. Aliwaambia watu hao kwamba walazwe kwa nguvu chini. Haraka sana walilazwa. Bibi akachoma bastola yake na kupiga risasi mbili hewani na kuambia kwamba watu hao wamwombe Mungu wao awapokee kabla hawajafa. BBI akiwa amemweka chini Bwana Abdul Kanzi na familia yake, alishangaa kuona mtu kapita kama vile upepo na kupita na vichwa vya walinzi wake wawili. Walipogeuka, alipita mwingine kwa kasi ya ajabu kweli kweli, akapita na vichwa vya wengine. BBI akarudi nyuma, akajikuta akiwa anamgonga ninja mwingine hivi. Aliogopa sana. Bwana Abdul Kanzi pia aliogopa pia, kwani alikuwa anajua kwamba anamtafuta ninja mmoja, kumbe walikuwa hapo wengi sana. Mti wa matunda mema. Sauti ya mzee aliyevalia suti na kiatu safi alisikika akiwa anatembea taratibu kabisa kuja eneo hilo, eneo la tukio. Hautakiwi kukatwa kwa upanga. Maninja wote waliitikia kwa sauti za juu sana. BBI alibakia na mlinzi mmoja sasa, wakiwa na bastola zao mikononi. Walikuwa hawajui waanzie kumshambulia nani. Habari za siku nyingi Bwana Benson Berino Inyimwa. Mzee huyo alimsalimu mtu huyo aliyekuwa anaitwa BBI. Kumbe ni Bwana Benson Berino Inyimwa. Kumbe kilikuwa ni kifupi tu cha majina yake matatu. BBI alishangaa sana, kwani ni watu wachache sana duniani ambao walikuwa wanajua majina yake. Sasa huyu ni nani ambaye analijua jina lake? Wewe ni nani na mmetoka wapi nyie watu? BBI aliuliza akiwa anawatizama watu hao ambao walizidi kumsogelea. Mzee huyo alichuchumaa akamfungua kamba Bwana Abdul Kanzi. Pole sana sio, umeingia kwenye misukosuko tu ya maisha bila kujua. Kwa sasa hivi upo kwenye mikono salama. Bwana Abdul Kanzi alitikisa kichwa huku akiwa anamkumbatia mkewe na watoto wake wawili. Yule mzee sasa akamgeukia BBI. Huu mti uliotaka kuukata hapa ndo mti ambao umekuwa ukikupa kivuli na umekuwa ukichuma tu matunda na kula ukashiba. Mti huu usiokuwa na hatia leo hii unataka kuukata. BBI aligundua kwamba watu hao walikuwa sio wa kawaida. Alitaka kufyatua risasi, kiganja chake kilikatwa na kikaenda na bastola chini. Mlinzi wake alipigwa teke moja sawa sawia tumboni, aligugumia tu kwa maumivu makali sana. BBI alipiga kelele za maumivu aliyoyapata baada ya kukatwa kiganja cha mkono wake. Bahati mbaya halitumii risasi kwa heshima kubwa ya kiongozi wetu. Beba kiganja chako na uende zako, tutakutana siku nyingine. Watu hao waliondoka na Bwana Abdul Kanzi wakamwacha BBI na mlinzi wake wakiwasindikiza tu kwa macho. Hawakujulikana walikuwa wanaenda wapi, lakini hawakuwa na usafiri, walitembea kwenda porini zaidi. Huu ndio msaada ambao Juma alimwambia Bwana Abdul Kanzi ataupata pande hizo. BBI akarudi Dar es Salaam kwa msaada wa rafiki yake. Walitafuta daktari akamtibia ule mkono ambao panga lilipita nao. Baada ya hapo alipokea simu akiitwa kwenda kwenye kikao. Alijiandaa akavaa suti na kitambulisho chake, akabeba maski yake na kwenda huko ambako mkutano ulikuwa unafanyika. Alifika na mkutano ulikuwa ni wa watu watatu tu ambao hawakujuana, ila walikuwa kwenye kikundi kimoja cha siri sana.
ambalo lilikuwa linafanya kazi kwenye kiza kila siku. BBI hakupindisha maneno. Aliwaambia wenzake kila kilichokuwa kimemkuta pindi alipokuwa amekwenda kumua Bwana Abdul Kanzi. Sikiliza, sisi ni watu wazima, hivyo usijaribu kabisa kutudanganya hapa. Mmoja kati yao aliongea kuonyesha msisitizo. BBI alitoa mkono mfukoni na kuwaonesha wenzake namna kiganja chake ambavyo kilivyokuwa kimekwenda, na sasa alikuwa hana kiganja. Wiki moja tangu ameanza kujitokeza hao maninja, tayari mtu kama wewe umepoteza kiganja. Hili jambo linatakiwa kabisa kufikishwa kwa mkuu. Hapana, msimwambie. Hawa tunakula nao sahani moja sisi wenyewe. Kikubwa ni kwamba nimeshajua ni kundi kubwa, basi tutaandaa kikosi kazi ambacho kila atakayekuwa anajitokeza basi anakamatwa hapo hapo. Kuanzia sasa hivi tuhakikishe kwamba kwenye mipaka ya jiji la Dar es Salaam kila gari linakaguliwa kabla ya kuingia na kutoka, kwa sababu najua kabisa kwamba watakuja Dar es Salaam hawa. Da, kwa hiyo tufanye siri? Yes, tusimwambie. Tukimwambia tu mambo yanaweza kabisa kuwa makubwa ghafla. Kikubwa hawa watu hawazuru raia, basi tutapambana nao tu mpaka wataisha. Hawazuru raia kivipi? Kwani wewe sio raia? Ah, hawa watu bwana wana jambo wanataka kulifanya, hivyo tukae tu attention kuona kwamba wanataka kufanya nini. Sawa. Lakini chanzo cha haya yote ni nini? Kwa namna ninavyoona mimi, huyu lazima atakuwa ni Thomas Kiwato tu. Wala hakuna mwingine. Thomas Kiwato how? He died 25 years ago. This is nonsense, Mr. BBI. Kwa lugha ya kwetu bwana, hicho ni kipale. Anasema kwamba Thomas Kiwato kivipi? Alikufa miaka 25 iliyopita. Hicho ulichokisema hakina maana yoyote ile. But no one has a proof that Kiwato died in that accident, just a rumors. Kikwetu ni kwamba nasema hivi, lakini hakuna aliyethibitisha Kiwato alikufa kwenye ile ajali. Ni tetesi tu, ni fununu za watu hizo. Hey, are you out of your mind? How did you say just rumors? Where is Kiwato now? If he is still alive? Eh? Many years has gone through, we didn't hear anything from him. No one talked about Kiwato. No one knows about him, even you. How did you bring him here? Akimaanisha umechanganyikiwa. Kwani unasema ni tetesi? Haya, Kiwato yuko wapi sasa? Kama bado yuko hai. Miaka mingi imepita hatujasikia chochote kuhusu huyo mtu. Hakuna mtu yote ambaye anaongea kuhusu Kiwato, eh? Hakuna mtu anayejua chochote kuhusu Kiwato, hata wewe mwenyewe. Sasa kwa nini unaleta habari zake hapa? Sorry if I made a mistake. Akimaanisha samahani kama nilikuwa nimefanya makosa. BBI aliomba msamaha na kikao chao kiliishia hapo. Kila mtu alienda zake huku wakiwa hawajafikia mwafaka. BBI kichwani mwake alikuwa anahisi mtu ambaye amekuja na hawa watu lazima atakuwa ni Thomas Kiwato wala sio mtu mwingine. Aliutazama mkono wake ambao ulikuwa umebakia ukiwa na hauna kiganja wala vidole. Kisha alicheka. Alicheka lakini alikuwa na uchungu sana moyoni mwake. Basi bwana, ukurasa mpya wa maisha ulikuwa umefunguliwa kwenye maisha yake. Kitabu cha maisha bila mama wala ndugu yoyote kilikuwa kinamsubiri akifunue na aanze kukisoma. Aliumia sana moyoni kujua yale maneno ambayo alikuwa akiongea mama yake ndio alikuwa ni ya kwaheri ya kuonana. Alikuwa ni jasiri sana, lakini alijikuta anatokwa na machozi. Alikilaumu sana kifo kumchukua mpendwa wake bila hata kumwaga. Kifo hakichagui wala hakinaga huruma. Mama yake alikuwa ameenda kwenye safari ambayo asingeweza kabisa kurudi tena. Msiba una mwenyewe, lakini uwaga unakuwa wa wote, hasa pale ambapo anakuwa amefariki jirani yako. Mama yake alizikwa na maisha yakaendelea. Mara kwa mara Bariki alikuwaga anaenda kulitazama kaburi la mama yake. Siku moja wakati akiwa anatoka kaburini mara majira ya saa 8 usiku hivi, alikutana na mtu mzima kidogo hivi ambaye alimuomba kwamba waongee. Ilikuwa ni usiku sana, lakini Bariki kulikuwaga hakuna kitu ambacho anakiogopaga. Unatoka wapi muda huu? Mzee huyo aliuliza huku akiwa anakaa nje ya maduka ambayo yalikuwa yamefungwa wakati huo wa usiku. Bariki pia alikaa pembeni ya mzee huyo bila hata kuwa na shaka yote ile. Ah, nimetoka kumwona mamangu. Usiku sana, kwani usingemwacha apumzike tu, mngeweza kuonana hata kesho? Ah, sikuona naye zaidi ya wiki sasa, hivyo nilikaona bora tu kwenda kuonana naye. Sawa sawa, moja ya mitihani mizito na migumu sana na mikubwa zaidi kwa mwanaume ni kumpoteza mama au mke wake. Kwa mama waga inakuwa ni changamoto kubwa zaidi, hasa kama mama pekee ndiye ambaye aliyekulea. Kwa mke inakuwa ni nzito sana pale ambapo mnakuwa mmeishi miaka mingi na mmoja kati yenu akatangulia mbele za haki. Kwa hakika waga ni moja kati ya mtihani mzito sana kwenye moyo wa mwanaume. Nimepitia kichwa kipindi Hivyo naelewa kabisa namna gani ambavyo unakuwa na mzigo mzito moyoni mwako. Miaka mingi imepita sikumuona, lakini mamako namjua tangu akiwa binti mdogo sana. Mimi na yeye wote tulikuwa tuko watoto, tulikuwa tumezaliwa ndani ya kota za jeshi pale Pugu. Alikuwa ni mzuri sana. Tangu nilipokuwa nikisoma shule ya msingi, mamako alikuwa ni mtu haswa. Yaani ule moyo wa kuweza kusaidia watu na kuwapa moyo watu waliokuwa wanakwama alikuwa nao tangu akiwa ni mdogo sana. Kifo hakinaga huruma, sema waga kinawachukua watu wema tu na kuacha binadamu ambao wanapenda sisi wengine tuteseke. Mamako alikuwa na moyo mgumu na wenye ujasiri mkubwa sana. Na hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nikakutafuta hapa, kwa sababu nategemea kwamba huo moyo na wewe pia unao. Mimi huo moyo sina. Mimi nina moyo laini sana. Ndio maana nashindwa kabisa kumsahau mama, muda wote tu anaingia kwenye akili yangu. Tunatamani hata niende wapi sijui, hata nisiweze kumfikiria. Jiandae. Utaondoka na mimi. Twende wapi? Mimi sikujui, hata wewe hunijui, utanipeleka wapi? Bariki aliongea, lakini hakumaliza kuongea, alipigwa na kitu kizito kichwani akapoteza fahamu. Watu hao wakiongozwa na mzee huyo waliondoka naye. Bariki alikuja kuzinduka akiwa yuko ndani ya kibanda kidogo hivi kilicho kimejengwa tope na nyasi. Alikomela juu ya mlango uliotengenezwa na mianzi na kuandikwa kwa mavi ya ng'ombe. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Alitoka nje akakutana na miti mitupu. Ilikuwa ni asubuhi na kibaridi kilikuwa kinampuliza sana. Bariki alikuwa amezaliwa mjini na kukulia mjini. Kwa mara ya kwanza alijikuta yupo kijijini, lakini hakujua hata amefikaje. Habari yako kiongozi? Mzee mmoja alisalimia na kupiga goti kumpa heshima Bariki. Bariki alishangaa sana mpaka akajifanya kuona kama vile alikuwa anaota au ni kweli. Karibu kwenye eneo lako kiongozi. Hakuna alichokielewa. Hakuelewa kitu Bariki, lakini watu wao walimwambia kwamba yeye ndio kiongozi wao. Maisha mapya tena ya Bariki yalianzia hapo. Porini sana, hata magari yakipita huko barabarani hakuna mtu kuyasikia sauti yake. Hapa ni wapi na nyinyi wakina nani? Bariki aliuliza swali huku akiwa anawasogelea watu hao. Kabla hajasogea zaidi, alitokea mtu ana sura kama yake. Bariki alipoteza fahamu hapo hapo. Hizo zote zilikuwa ni kumbukumbu za mtu aliyeitwa Oso, yaani Bariki. Wakati akikumbuka mambo hayo, alikuwa amekaa pembeni ya mto Rufiji akitazama maji yaliyokuwa yanatiririka kwenye mto huo. Kwa sasa hivi Oso kilikuwa ni kipande cha mtu mwanaume mwenye msuli wake. Mwili wake ulikuwa umejenga misuli. Kuishi porini kulimfanya kuwa mweusi sana. Sura na rangi na ngozi yake vilibadilika mno. Alikuwa anatisha akikutazama. Oso alikuwa anasubiri muda sahihi wa kufanya kazi. Miaka mingi nyuma kabla ya yote hayo, mtaa wa Majengo pale Shinyanga mjini ulikuwa umepata neema usiku wa siku hiyo. Mvua ilikuwa ikidondoka na kupunguza vumbi kali ambalo lilikuwa likiwatesa wananchi wa eneo hilo. Kwenye nyumba ya askari mmoja jina lake Peter Mazinge, alikuwa na watoto watano aliozaa na mke wake Bi Martha Mng'ong'o. Mtoto wa mwisho kabisa kwenye familia hiyo alikuwa anaitwa George. Huyo ndo alikuwa ni kaka wa dada zake wanne, Angela, Elizabeth, Mary na Shari. Mzee Peter Mazinge alikuwa ni baba haswa wa familia. Alijali sana familia yake. Siku zote alihakikisha kwamba wanapata wanachoweza. Mshahara wake na wa mkewe ambaye alikuwa ni daktari bingwa mifupa kwenye hospitali ya Bugando jijini Mwanza uliwasaidia kuweza kuwasomesha watoto wao kwenye shule nzuri, wakapata elimu bora. Usiku huo, baada tu ya familia kupata chakula cha usiku, George alikuwa yuko chumbani kwake akikusanya nguo chache tu kwenye begi lake. Alipomaliza alivaa sweta kubwa na kofia kubwa, alivaa rozali yake, kisha alitoka taratibu kabisa akitaka mtu yoyote asimuone. Kwa hiyo umeamua kuondoka nyumbani kwa staili hiyo? Babake alimuuliza wakati George akiwa anataka kukigusa kitasa cha mlango kutoka nje. Yes mzee, acha niende tu nikajaribu bahati yangu sehemu nyingine. Hapa nilipozaliwa imekuwa ni ngumu sana kuweza kupiga hatua kwenda mbele. George alijibu huku akiwa hataki hata kumwangalia mzee wake usoni. Babake alimshika mikono yote miwili na kumbusu mkono wake. Nenda shujaa wangu, nenda ukafanye vyote, ila naomba usithubutu kutia pombe kinywani mwako. Fanya yote ila usijaribu kunywa pombe. Pombe ni hatari sana. Siku utakayoitia pombe kinywani mwako, jua kabisa kwamba umechepuka kwenye njia ambayo ulitakiwa kuipita. Sawa baba, nitalikumbuka hilo. George Peter Mazinge hivyo ndivyo alivyoondoka nyumbani kwao akiwa bado kijana mdogo sana. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana ambayo mzee wake aliyakubali. Mama yake alikuwa Mwanza kazini kwake, dada zake bado walikuwa wako usingizini.
na mvua nzito. Wakati huo mwanaume alikuwa anatoka nyumbani kuanza kuifuata barabara kubwa ambayo ilikuwa inaelekea Singida na Dodoma. Alipoipata alianza safari yake huku akiwa anapita pembeni mwa barabara. Alijaribu kusimamisha malori kadhaa lakini yalimpita, hakuchoka. Magari mengi yalimpita lakini moja lilisimama na kumbeba. Alitaka kupanda nyuma lilikokuwekwa kontena lakini dereva wa lori hilo akamwambia kwamba apande mbele tu. Unaelekea wapi kijana? Ah, nataka kufika Dodoma mjini kwanza. Ila safari yangu ya kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Unaenda Dar es Salaam kutafuta maisha? Ndio. Nani alikuambia kama maisha kwa Dar es Salaam? Najua kwamba hayapo lakini nitaenda kuyatafuta huko. Mdogo wangu, Dar es Salaam hakunaga maisha. Ila Dar es Salaam kuna mitihani ya maisha. Ukifaulu hiyo mitihani basi utakuwa umefaulu maisha. Na hapo ndipo utakapoanza sasa kuyatafuta maisha. Sasa upo tayari kufanya mitihani hiyo, mimi nikupeleke Dar es Salaam? Yaani kaka, hapo unaponiona nipo tayari kabisa kwa lolote, kwa chochote kile. Yaani kama nitanifikisha Dar es Salaam tu, utakuwa umenisaidia sana. Sawa, hakuna shida. Mimi naishi Kibaha, ila ukifika Kibaha unakuwa umefika Dar es Salaam. Hivyo jiandae kwenda kufanya mitihani ya maisha. Da, nashukuru sana kaka. Nakushukuru sana. Kijana George alimshukuru sana, moyoni alikuwa na furaha kwenda kufika Dar es Salaam, jiji ambalo alikuwa akisimuliwa tu na rafiki zake walipokuwa hapo shule. Alikuwa anajiamini moyoni mwake kwamba anaweza kushinda hiyo mitihani. Kibaya sana hakujua chochote kuhusu maisha ya Dar es Salaam, hasa kipindi hiki ambacho pesa hakuna. Kwa hakika angejua basi angerudi alikotoka na kutulia nyumbani. Tukutane kwenye sehemu ya tatu ili tuone ni kitu gani George baada ya kuingia Dar es Salaam ataenda kukifanya. Ndani ya SMX hapo sehemu ya tatu ipo tayari. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 uipate sehemu ya tatu sasa hivi. Mimi director wewe ni mtunzi ni George Daktani. Tukutane katika sehemu ya tatu.